Kuna changamoto moja ambayo iko hapa. Ili eneo tulilojenga hili kuna wananchi wanadai. Sasa ili isije kaingia kwenye mvutano zaidi, kwa naomba tu ofisi ya mkurugenzi walipa hao wananchi tuondokane na huo mgogoro. Adai kama milioni 6 na laki 6 hivyo. Sababu walisamanisha kama laki 3 tatu kwa heka ziko 22. Vile vile ushirikishwaji ulikuwa mdogo, ndio maana wananchi hawakushiriki, kwa sababu mimi mwenyewe BOQ sijui ili inasemaje. Sasa nashindwa mwananchi kumwambia kwamba nenda sehemu fulani ukafanya hivi.
Mimi nikiangalia kwa jiografia katikati inaweza ikawa ni sehemu fulani. Hebu nendeni mkakae alafu mje na jibu moja ambako itajengwa sekondari ya kata. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hivyo vikao vimeshindikana. Wameshindwa kukaa watatu, kila mmoja anasema kata na sekondari jengwe kwenye kijiji changu na tuna eneo. Mkisema kwenda kwenye kijiji kingine sisi hatuchangii kabisa huko. Walivyoenda kukaa tena wakakubaliana wenye viti wawili, Wasonga Mbele na Wamtakuja, wakakubaliana eneo hili. Wakapalala akakubali kishingo upande kwa sababu wawili tayari wameshakubali hapa. Kwa hiyo tukawa tumeidhinisha sasa eneo liwe ni hili, lakini sasa likawa linahitaji fidia. Tukakubaliana kwenye kikao cha pamoja ambao hata mheshimiwa diwani alikuwepo humu, hebu kila kijiji kikaendeshe michango ili tulipe hizo fidia hapa. Kijiji cha Mtakuja waliendelea na michango, nadhani mpaka mara ya mwisho napokea taarifa Januari walikuwa na zaidi ya 800,000 ambao tayari walishachanga. Songa Mbele pia walishaanza mpaka hiyo Januari walikuwa na zaidi ya 100,000, lakini Kapalala walisema wao hawachangi kabisa kwa sababu sekondari imeenda kujengwa ambako wao hawataki.
La kwanza nimesikitishwa na migogoro ambayo iko hapa. Serikali inavyoleta pesa inaleta kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, lakini kunakuwa na migogoro isiyokuwa na tija tena ya viongozi. Wenye vitu wa vijiji hamkubaliani, kwenye WDC hamkubaliani bila sababu ya msingi. Hili sijalipenda kabisa, na hakuna serikali inaweza ikakubali hicho kitu. Mwisho wa siku mtatufanya sasa tuanze kutoa maamuzi kwamba ile kata ya Kapalala huwa hawapendi miradi, kwamba mradi unavyokuja tunafikiria kata nyingine ya kwanza kabisa ambako hatupati usumbufu. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, wenye vitu wa vijiji wa hii kata hamjatendea haki kuwa na migogoro ambayo haina tija. Kila mtu anataka kuvutia kwake, kila mtu hivi, kila mtu nchi akisema mimi nataka kwangu, mimi nataka kwangu, hakuwezi kuwa na maendeleo. Tusilete siasa kwenye miradi. Haya, shule hii imejengwa, haji kusoma mtoto wa waziri wa elimu kwa mfano hapa, haji. Rais mwenyewe anahangaika kutuletea pesa. Watoto watakao kuja kusoma huku ni Wakapalala. Haijalishi umetoka Mtakuja, sijui umetoka Songa Mbele, sijui umetoka wapi. Haiwezekani shule iko hapa alafu mtoto atoke hapa eti anaenda kule Nsimbo. Kuna watoto wengine walikuwa na faulu wanashindwa tu kupata sehemu ya kusoma kwa sababu shule ya Nsimbo imejaa. Sasa inakuja huku viongozi wetu wa hii kata hamtendi haki kabisa, na pesa ambazo zinakuja huku kuweka migogoro isiyokuwa na tija. Kwa na ili mliache hii migogoro yenu haina tija. Ndani ya wiki lipeni hela za watu zote ambazo wanadai hapa, kwa sababu wakati mradi unakuja mlijua kuna watu wanadai, na huko usichangize na wananchi, kwa sababu hata halmashauri inaleta hapa walijua kuna fidia inadaiwa hapa. Mngetafuta eneo lingine ambalo halihitaji fidia. Kwa hiyo kazi ya kulipa fidia hapa muifanye wenyewe halmashauri, kwa sababu mlijua kwamba tunapeleka na kunahitaji fidia, na hakukuwa sijui kama mlikuwa mmefika consensus vizuri, mimi sijui, lakini nachotaka wananchi walipwe zile hela zenu mlizokuwa mmechangishana, zipelekeni kwenye kazi nyingine. Fidia yote ya wananchi ilipwe na halmashauri, ziende kwenye kazi nyingine, kwa kuna usawa. So nikane huyu alilipa, huyu alilipa, huyu hakulipa, hapana. Ziende kwenye shughuli nyingine, mkakubaliane, mtarejeshewa. Mkubaliane hizo pesa mnapeleka kwenye eneo gani lingine.